Asalamu alaykum wabarakatuh. Wa alaykum salam. Napenda kuzungumzia katika masala ambayo kwamba imeingia katika maeneo yetu haya, katika mitaa yetu, katika nchi yetu Tanzania, zaidi zaidi katika hali ya utekwaji kwa watoto. Na mambo haya yanatokea kwa imani potofu, imani za kishirikina. Watu wale ambao kwamba waliokuwa na imani mbovu, imani za kishirikina, wanaamini kwamba kuwateka watoto na kukata viungo vyao, kupeleka kwa waganga, basi watafanikiwa majambo yao. Hivyo basi, mimi kama kiongozi wa dini, kama imamu katika eneo langu, hili jambo imara nalisimamia na natoa wito sana kwa serikali, lakini pia tuna mjumbe yupo katika eneo letu hili, Bwana Ismail Mahmudu Ame. Yeye pia jambo hili kalishikilia kideti sana na kalishikilia imara sana. Imana katika eneo letu hili kusawasawa, tuko salama. Lakini kwa serikali naomba sana mambo haya yafuatiliwe kwa kasi sana na kwa nguvu kubwa sana. Watoto wetu wana hofu kubwa. Hofu hizi kisheria inatakiwa afanyiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu bimaana, sio afanyiwe kiumbe. Lakini tunafanya hofu kwa sababu ya watekaji, wakata viungo, majangili, majambazi, wadhalimu wakubwa katika nchi yetu. Tuna hofu mtoto aenda shule asubuhi mpaka tumfate. Hiyo hali imeingia katika nchi yetu. Tunaomba sana serikali haya mambo yaingilie kati na yafanye ulinzi maalum kwa ajili ya usalama ya familia zetu. Na mimi kama kiongozi wa dini, basi li jambo nimelichukulia kheri na tulifanyia dua, na Mungu ataepusha masala haya katika eneo letu hili la Kivule. Asalamu alaykum wa barakatuh.